Katekista amsalimie jirani yake, amwambie hongera kwa utume. Katekesi ya kina ni tumaini kwa ulimwengu mamboleo. Kwa nini katika mada au dhamira hii wanaongeza ya kina? Sababu sote tu makatekista hapa na utume wetu katika kanisa ni kumhubiri Kristo aliyesulubiwa, aliyekufa na kufufuka, kerigma, kuwafundisha watoto katekesi, na ndio sababu tunaitwa kwa lugha fasaha walimu wa dini, walimu wa imani. Sasa kila mmoja ajioji, je, utume wangu ni wa kina au nafanya kwa mazoea? Makatekista, nyinyi ni vyombo muhimu sana katika maisha ya utume wa kanisa, lakini mnapaswa kuwezeshwa zaidi ili mfanye vyema zaidi. Makatekista ni vyombo muhimu sana katika maisha na utume wa kanisa, sababu padri hawezi kupeleka huduma popote katika parokia, hasa katika parokia za pembezoni, na nyinyi mnakuwa vyombo muhimu sana pale endapo Wakristo hawezi kupata misa takatifu, angalau wanapata ibada ya bila padri. Padri hawezi kufundisha katekesi kwa wakatekumeni wote, ni katekista anafanya hilo. Kumbe wewe jua kwamba ni wa muhimu sana katika kanisa. Mwambie jirani yako, wewe ni wa muhimu sana katika kanisa. Asiyejitambua ndiye anaona kwa mazoea na kulalamika kila siku, paroko ananitesa. Ila anayejitambua, paroko atamsifu, upende usipende. Sababu kuna methali inayosema hutamsifu mbuzi kwamba ameshiba kwa kuangalia majani mdomoni, bali kwa manyoya yake iliyonona. Sijui kama mnanielewa. Watasifu utume wako kwa kuona watoto wanavyofaulu siku ya mtihani ya kipaimara, na sio kwa idadi. Si ndio hivyo jamani? Kuna mtu anajisifu, mimi wameimarishwa, wamepewa kipaimara 200, ila tuangalie walielewa nini. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe wewe ni wa muhimu ukifanya katekesi ya kina. Na katika ulimwengu mambo leo, ulimwengu leo una mabadiliko sana. Inatakiwa watoto wetu wazame katika imani. Leo utandawazi unawafundisha watoto wetu mambo ya ajabu. Wewe katekista, ni jukumu lako kuwatoa watoto huko na wazame katika imani Katoliki. Basi nitakuwa na vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, nafasi ya makatekista katika maisha na utume wa kanisa. Pili, familia ya katekista ifananishwe na familia ya Nazareti. Na tatu, katekista azame katika imani, sababu huwezi kutoa kile ambacho wewe huna. Moja, nafasi ya makatekista katika maisha na utume wa kanisa. Makatekista wameonyesha umuhimu wa pekee katika kuzisimamia na kuziongoza jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Makatekista wanaonyesha nia njema ya kusimamia shule ya neno la Mungu, na hawa wanaalikwa kuwa na moyo wa ukarimu na upendo kwa familia ya Mungu, yaani kanisa. Kwa njia ya mifano bora ya makatekista kutoka sehemu mbalimbali ya kanisa letu na Jimbo Kuu la Mwanza, makatekista waoneshe kwamba wana mizizi katika maisha ya imani na hivyo wataweza kuwapa watoto katekesi ya kina. Kama huna mizizi katika imani, wewe mwenyewe utayavuruga.
Makatekista ni wadau wakuu katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima katika kanisa. Makatekista wao wamekuwa mstari wa mbele katika uinjilishaji wa awali. Wanaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuwaandaa wakatekumeni ili kupokea sakramenti za kanisa. Makatekista wameonyesha umuhimu wa pekee katika kuzisimamia jumuiya zetu ndogo ndogo, kuzisimamia vigango na hasa kusimamia familia zao wenyewe. Umuhimu wenu makatekista ni endelevu, alisema Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 katika waraka wake wa kitume Dhamana ya Afrika, Africae Munus. Na maaskofu wanaendelea kutambua uwepo wenu na umuhimu wenu katika yale mnayochangia ili watoto wetu na kanisa zima tudumu katika imani na imani ya kina. Kumbe wajibu wenu muujue na kuupenda. Na wajibu huo wa uinjilishaji wa kina unagusa maisha ya mtu mzima kiroho na kimwili. Kanisa mahalia linapaswa kuhakikisha kwamba makatekista wanapata mahitaji yao ya msingi ili kuziwezesha familia zao kusonga mbele kimaendeleo. Makatekista waoneshe upendo na ukarimu katika utume wao ili na wao wapate kile wanachokihitaji kwa ajili ya familia zao. Aliyetuadhimishia misa aliongelea kwa kupita tu makatekista ambao wakati mwingine wanakuwa na kauli tofauti na paroko. Kwetu isiwe hivyo. Na ukikaa na kuangalia sababu ya hilo, utakuta wakati mwingine katekista kajisahau, kaanza kujihubiri mwenyewe badala ya kumhubiri Kristo. Anapenda wamchangie zaidi ya kawaida, na wakati mwingine kutumia kauli ambazo si nzuri. Mwisho wa siku waumini ndio walivyo, wanayaripoti kwa paroko. Na hapo unasikia ulikuwa na kigango fulani, ili uende ujitafakari, wanakupeleka Inolelo au wanakupeleka wapi huko, Budutu Igekemaja. Unaona? Kumbe jua kwamba mimi ni mwalimu wa imani, na Yesu wosia wake katika Injili ya Yohane sura ya 11 kama sikosei, mstari wa 17. Bwana nakuomba, 17 mstari wa 11. Nakuomba ili hawa wawe katika umoja kama sisi tulivyo wamoja. Kumbe makatekista ambao katika parokia mko 4 5, mko 6, mko 7, muwe na umoja. Naomba muulize jirani yako, mna umoja parokiani kwenu? Hapo ndio utajua Anania na Safira. Kila mtu kadiri alivyohudumia. Kama tuna upendo kweli. Mitume, kumbukeni, walileta vyote shirika na waligawa kadiri ya mahitaji ya wote. Kwetu makatekista vipi? Muulize mwenzako, uligawana na mwenzako? Hapo ndipo utajua kwamba mimi ni katekista mwenye upendo au la. Sababu mara nyingi kila mmoja anajiangalia yeye na familia, wengine kwisha. Na hao ndio wanamripoti kwa paroko mwingine, huyu hajahudumia, hajawaandaa watoto, huyu 1 2 3, ili achukiwe, wewe endelee kutawala. Dhambi hiyo, mwambie jirani, hiyo dhambi. Katekista, jua kwamba Mungu amekupa dhamana ya kuwalea hawa kiimani. Na ndipo hapo mniruhusu niende kwenye kipengele cha pili sababu ya muda wetu. Familia ya katekista ifananishwe na familia ya nani? Ya Nazareti, ya Yesu, Maria na Yusufu. Hawa waliishi mshikamano.
Waliishi umoja, na maandiko yanasema walimlea mtoto Yesu katika hekima na alikuwa na uchaji wa Mungu. Wanampeleka kwa Simoni na Ana. Na Simoni anatabiri sasa, Bwana mruhusu mtumishi wako aende kwa amani, macho yake yameona wokovu. Je, familia zetu zimekaaje makatekista? Naomba hapo nishushe sauti kidogo ili nisiwakwaze wengine. Ukisoma barua ya Mtakatifu Paulo anamwandikia Tito kuhusu mchungaji awe na fadhila zipi, hizo fadhila ndizo za katekista. Awe mume wa mke. Muulize katekista mwenzako, una wangapi? Kwaya fulani imesambaratika, katekista kaisambaza. Mji wa fulani una matatizo, katekista anahusika. Mtakatifu Paulo anamwambia Tito, mchungaji awe na fadhila za aina gani? Familia yake iwe familia ambayo ni kioo cha jamii. Wengine kweli ukiangalia familia ya katekista ina matatizo kuzidi za Mkristo wa kawaida. Na hapo ukiongeza pia na matamanio ya kuwa navyo vingi, ndio yanakuwa pia hayaendeki. Bali kama unafuata maelekezo ya Mtakatifu Paulo anavyomwambia Tito, utafanya utume wako na utakuwa wa kina. Katekesi utakayoitoa itakuwa ya kina, sababu huwezi kwenda kuhubiri ambacho wewe huishi. Ubinadamu upo, ila tusikubali ubinadamu upande juu ya yale tuliyofanya kama agano. Kumbe familia yangu ifanane na familia ya Nazareti. Mke wangu asitoe lawama hata siku moja. Wakati mwingine tunapata lawama za wake wa makatekista. Tangu mwezi fulani sijapata posho, sijapata chochote, watoto 1 2 3, baba kazama kwenye pombe. Mlisikia katika mahubiri ya leo, huyo baba aliyekuwa anakuja naimba alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Jina likutajwa, asante baba Kalamo, sababu huyu anaweza kuwa Kalamo hivyo au fulani, si ndivyo jamani? Ndio sababu aliyetoa mfano huo hajataja jina ya mlevi huyo. Sasa jiulize wewe na mimi, unakuja unaimba, waumini wote wanajua katekista huyo ameshiba, eti ameshiba. Na kesho utafundisha ibada kanisani, watasikia unachokiongea kinaingia sikio la kushoto kinatokea ya kulia, au anakuambia kwa Kihaya ukabalembaga sana balembage, sababu unayo yatenda na unayo yaishi tofauti. Kumbe hata bila kuongea sana utawashawishi kwa mfano wa maisha. Na ndipo Mtakatifu Yakobo ikifika utaona kweli parokia, kila parokia walijipanga kadiri ya uwezo wao. Mimi nikashangaa katekista wangu zaidi ya yale tuliyoyaweka, wanaleta na kitenge cha mke wake, vitenge, shati. Nikasema oneni wanavyompenda. Tumsifu Yesu Kristo. Wakristo wengine unawaambia mchangie katekista, wanakuambia padri nahene. Nahene ziko ngapi kwa Kisukuma? 6. Wakati Padri Clement anatafsiri kamusi ya Kisukuma kwa Kiswahili aliandika nahene maana yake sawa, ila alisahau kwa Msukuma wa Gambajiga nahene ziko 6. Anakuambia nahene padili ni ndio, nahene padili utasubiri utachoka. Ya tatu nahene padili, fulani alikuwa hapa ameshaondoka, wewe utaweza? Nahene padili, ukabalembaga na kuendelea. Kwa hiyo katekista, ushuhuda wa maisha yako ndiyo itasaidia utume wako uwe wa kina. Ili katekesi yako iwe ya kina ni ushuhuda wa maisha. Mwisho, maisha ya imani na katekista. Je, katekista namshuhudia Kristu?
Namshuhudia Kristu? Makatekista, maisha yetu yatamshuhudia Kristo kulingana na yale tunayoyafundisha na kuyaishi. Wanapompadirisha padri, wanasema ishi utakayoyafundisha na uamini yale unayo. Una pembe la mbwa uvunguni, una mkuki sijui, una kibuyu, eti hayo unapewa kwa ajili ya utajiri. Utajiri kama taifa la kawaida wanadanganywa, na wewe mwalimu wa imani unadanganywa. Amatemi abiri ya kwao na baba na kwao na mama, na wewe unayakubali. Na Mkristo akijua hivyo anajua huyu anapoteza muda. Kumbe mimi nisiwe kama watu wa mataifa. Na Yesu anasema msiwe kama watu wa mataifa. Na maisha ya imani tutaishuhudia katika kuishi msamaha. Tumesikia injili ya leo, usisamehe mara saba tu, bali saba mara ngapi? Mara 70. Sasa mimi katekista naishi bifu na katekista mwenzangu, naishi bifu na mke wangu na jirani, simshuhudie Kristo. Niwafundishe Wakristo ninaowategemeza au ninaowahudumia kiimani, niwahudumie hasa na kuwafundisha moyo wa shukrani, moyo wa ukarimu, kama sisi leo tunakuja kumuonesha Mungu moyo wa shukrani, moyo wa ukarimu. Shukrani sababu ametujalia afya njema, uhai na hasa utume wa kuwa katekista. Na ukarimu kumrudishia kadiri ya wema aliyotujalia. Kumbe nikiishi maisha ya imani, nikizama katika imani, nitawavuta vijana wengi kuingia katika utume wa katekista. Leo ukiuliza kwa vijana ni wangapi wanapenda kwenda Bukumbi ili wasome chuo cha ukatekista, ni wachache, ni wengi? Na mimi nitasema si wachache, bali wachache sana. Sababu ya uchache huo ni ushuhuda wa maisha yetu tunavyoishi. Nao wanasema na mimi nitaishi hivi, wanarudi nyuma. Kumbe nikimshuhudia Kristo, vijana wengi wataenda Bukumbi, vijana wengi watapenda utume wetu kadiri ninavyoshuhudia. Tumepewa dhamana ambayo kamwe haiwezi kutelekezwa na kanisa, sababu dhamana hii ni ya muhimu sana. Yesu alipowatuma wale 72 ni mfano wa makatekista, waende katika miji na vijiji ili wamhubiri Kristo, na wanapofika waseme amani iwe kwenu. Katekista ni mshuhudie Kristo kwa kutangaza amani yake. Katekista kama mwalimu wa imani, mimi mwenyewe nizame katika imani. Mimi ni mlezi wa imani, mimi ni mzazi wa imani. Kumbe nimalize kwa kusema maisha yangu ya ndoa yamshuhudie Kristo, utume wangu umshuhudie Kristo. Na hivyo makatekista kama watendaji wa karibu sana na padri watawajenga waumini kiimani, na waumini watapata katekesi ya kina, na tutaishi maisha ya matumaini katika ulimwengu mambo leo. Na washukuru kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.